Okello, Okello, tutakupata wapi kama wewe? Ai, Okello, Okello, tutakupata wapi kama wewe?
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu leo tumeiua hii mechi kibingwa.
Ndio.
Tumeshinda hii mechi leo magoli makali. Hakuna penalti ya mchongo, hakuna watu kugombea kupiga penalti. Yamepigwa magoli ambayo muda sio mrefu Watanzania wataanza kuyashuhudia hayo magoli Marekani. World Cup hiyo. Naamini wanayanga watakuwa wanakubaliana mimi kutoka leo. Mechi zilizobakia hizi tano zote ni dabi.
Okay.
Zote zote dabi kwa sababu mazingira, mtu mwenye akili anielewe mazingira.
Kumbe dabi sasa hivi zimekuwa
Sisi tunatakiwa tushikamane zaidi. Yaani waombe wanayanga kwenye matawi. Tuna break hapa wiki mbili. Mimi nitakuwa napita kwenye matawi kote kwenda kuwakumbusha. Kama tunataka paredi mwaka huu, tuongeze nguvu kwenye hizi mechi. Yaani kama ambavyo tunajiandaa mechi na Al Ahly, tujiandae na Fountain Gate, tujiandae na Mashujaa, tujiandae na Azam, tujiandae JKT, tujiandae na TRA. Yaani kila mechi tuweke jitihada kubwa kwa sababu mazingira ni magumu. Lazima tuweke jitihada wanayanga. Mimi nitapita kwenye matawi kutoka kesho inshallah, tuanze kuhimizana, tuanze kuambiana jitihada, jitihada, jitihada za kusupport team. Leo namba zimeongezeka mashabiki, lakini bado tunataka siku moja pigwe mechi hapa ya ubingwa, nje kuna watu, ndani kuna watu. Yanga wanataka matokeo. Goli aliyofunga Duke Abuya, sehemu alipoweka mguu pale, kama sio mchezaji anayeipenda Yanga, mchezaji anajitoa kwa ajili ya Yanga pale, hawetii mguu pale. Tuendelee kupambana, tuendelee kujitoa, inawezekana. Na jana niliwaambia kwenye magroup, sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tusifocus mechi nyingine. Wafanye wasifocus nao. Sio bwana mwenyekiti ongea, sio penalty hiyo. Mimi siongei, mimi na focus na mechi zangu. Yaani atakayelia kilio kitasikika tu mwishoni.
Utasikia milio.
Utasikia milio. Kila mtu abinye anapobinya, atasikia milio mwishoni. Kwa wana Yanga tuendelee kufocus na mechi zetu, tujiandae bado tano za kibingwa. Inshallah tutapata matokeo mazuri.
Okello yeye anacheza tu, hataki kiatu.